Mtazamaji wa VOT Media, hii ni namna tu sasa leo na kupeleka nchini Kenya. Kutoka nchini Kenya, sintofahamu ya mchungaji Paul Mackenzie aliyesababisha vifo vya waumini wake zaidi ya 100. Aliwaambia waumini wake wafunge hadi kufa ili waende mbinguni, lakini yeye alikuwa anakula pamoja na kunywa. Taharuki ikaibuka kwa ndugu na jamaa pamoja na marafiki wa waumini wa kanisa hilo kwa kuwapoteza wapendwa wao. Kumbuka kisa cha yule mrembo aliyeacha kazi shirika la ndege kisha akajiunga kwenye kanisa la mtumishi huyo, kiliumiza vichwa vya watu wengi. Serikali nchini Kenya ikafanya upasuaji kupitia kwa madaktari maalum ili kufanya uchunguzi kwenye miili ya wahanga wa mafundisho ya mchungaji Mackenzie. Ni namna tu imeweza kuzungumza na mwandishi wa vitabu mashuhuri huyu hapa, anaitwa Bwana Edson Mkonge. Karibu.
Niko hapa kwa ajili ya kumzungumzia mchungaji mmoja maarufu sana hivi sasa katika mitandao ya kijamii na kwenye media kubwa kubwa hapa duniani anayetokea nchini Kenya anayejulikana kwa jina la Paul Mackenzie.
Hebu tuambie zaidi kuhusu huyu mtumishi Bwana Paul Mackenzie aliyeko kizuizini nchini Kenya kwa maafa aliyoyaleta.
Paul Mackenzie amekuwa ni mchungaji anayetrend sana hivi sasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii na kwenye media mbalimbali ikiwemo hata hapa VOT. Ndio maana hivi sasa tunamzungumzia. Sasa nataka nizungumze, Paul Mackenzie ni mtumishi wa Mungu ama ni msanii tu? Kwa sababu hivi sasa tunaona ya kwamba wachungaji walio wengi sana wanatafuta umaarufu katika mitandao ya kijamii na katika media mbalimbali kwa lengo tu la kujipatia fedha ama kwa lengo tu la kutaka kujulikana kama wasanii. Lakini tunaona hata maandiko matakatifu katika kitabu cha Mathayo sura 24 mstari wa 24 imesema ya kwamba katika nyakati za mwisho watatokea manabii wa uongo wengi sana na makristo wa uongo wengi sana, nao watawadanganya watu walio wengi sana, hata yamkini walio wateule. Nafikiri Paul Mackenzie ni moja ya watu kama hawa ambao hivi sasa wana trend sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii na katika media mbalimbali. Sababu kama kweli wewe ni mtumishi wa Mungu, hauwezi ukawaambia watu wafunge kwa zaidi ya siku 30 na hali wewe mwenyewe unakula chakula, afu watu wanakufa, watu wanazikwa, wakati wewe na mkeo na familia yako mnaendelea kuishi. Hili jambo aliingia akilini kabisa. Mimi nadhani ya kwamba huu ni upungufu wa akili na Paul Mackenzie ilipaswa apelekwe katika hospitali za magonjwa ya akili. Sidhani kama mtu huyu atakuwa na akili iliyotimamu. Nafikiri Paul Mackenzie tunaweza tukamfananisha na mwanamama mmoja maarufu sana kutoka jijini Mwanza ambaye naye alitrend sana katika media mbalimbali jijini Mwanza na nchini Tanzania kwa ujumla. Na mimi nadhani watu hao wana matatizo ya akili, kwa sababu sidhani kabisa kama kweli wewe umetumwa na Mungu ama umeitwa na Mungu unaweza ukafanya jambo kama hilo. Mtu huyu atakuwa ni moja ya watu ambao ni wapotoshaji wakubwa sana na wanaoharibu imani ya Kikristo. Na hivyo serikali kutoka nchini Kenya na hata nchini Tanzania na ulimwenguni kwa ujumla hazina budi kuwachukulia hatua watu kama hawa, kwa sababu hawa ni wapotoshaji wakubwa wa jamii, ni wapotoshaji wakubwa wa imani za Kikristo. Kwa sababu hiyo tu, mtu anasema Waswahili, samaki mmoja akioza wote watakuwa wameoza. Kila ambacho anakifanya Paul Mackenzie kule nchini Kenya kinawajumlisha wachungaji wote, hata wale ambao ni watumishi halisi kabisa walioitwa na Mungu. Kwa hiyo kwa kusema hiyo ninamaanisha ya kwamba imani ya Kikristo inachafuliwa sana nyakati hizi na watu walio wachache ambao dhumuni lao kubwa wamejiingiza katika Ukristo ama katika dini mbalimbali kwa lengo la kupiga hela tu, si kumtumikia Mungu. Nadhani watu hao hivi sasa wanatafuta kutrendi kwa sababu tunaishi katika zama za mitandao ya kijamii. Wanatafuta kutrendi kwa ajili ya kutengeneza pesa katika mitandao mbalimbali kama YouTube, Instagram na mitandao mbalimbali ya kijamii. Kama kweli wewe umetumwa na Mungu, kwa nini utafute umaarufu kwa njia za kipumbavu namna hiyo? Hebu tafuta umaarufu kwa njia iliyo halali, kwa sababu umaarufu hautafuti kwa kutumia mambo ya kuua watu. Umaarufu unatafuta kwa kutumia akili tu.
Masuala ya umaarufu hayo, akili mtu wangu.
Watu kama hawa, mimi nadhani ya kwamba kuna wajibu mkubwa sana wa kuwapima akili. Na nimeshtushwa sana kusikia taarifa juzi kati, nilikuwa nikimtazama mchambuzi mmoja wa masuala ya kidini akisema ya kwamba mtu huyu yamkini anaweza kaa aliwahi kuvuta bangi au kaa na matatizo ya akili, kwa sababu huyu mtu kwanza hakusoma theology mahali popote wala hajasomea uchungaji. Huyu mtu marafiki zake wa zamani wanasema ya kwamba alikuwa ni dereva taxi katika eneo fulani kule Malindi nchini Kenya. Baada ya hapo akajiongeza, akajipenyeza, akajiingiza katika Ukristo, akafungua kanisa lake, ameanza kukalili mistari miwili mitatu ya Biblia, akaanza kufundisha, hatimaye hivi sasa amewashika maelfu ya watu na ameangamiza watu takriban 100 kwa wakati mmoja. Hili jambo aliingia klini kabisa.
Mtaalamu, mwafaka ni nini kwenye jambo kama hili?
Okay, sasa mwafaka wa watu kama hawa ni nini? Mimi ninaishauri serikali ama ninazishauri serikali za Kenya na serikali mbalimbali Afrika na ulimwenguni kote kwa jumla ya kwamba watu kama Paul Mackenzie inabidi ya kwamba wanapokamatwa kwanza kabisa wapimwe akili kama akili zao ni timamu. Cha pili kabisa wajaribu kuwapima hawa watu historia zao na background zao, waangalie, je, kweli hawa watu walikuwa wana wito ama ni watu tu wajanja wajanja waliojiingiza kwenye dini kwa lengo la kuwashawishi watu ambao akili zao ni ndogo, kwa sababu sisi katika binadamu tuko tofauti tofauti. Kuna binadamu wengine ambao uelewa wao ni mdogo, ndio maana hata darasani mnakuwa wote mko darasani, lakini wanakuwepo wa kwanza na wa mwisho. Kwa wako watu ambao ni rahisi sana kushawishika ama kudanganyika, hasa kundi kubwa hili linakuwa sana kwa wanawake na watoto.
Ni rahisi sana kushawishika na kudanganyika na kuwasikiliza watu kama hao. Mimi ninatoa ushauri ya kwamba kwa kuwa tunaishi katika karne ya 21 na tunaishi katika zama ambazo pesa imekuwa ni kitu ambacho kinasumbua kila mtu katika jamii. Sasa wewe mtu unayenitazama hapa VOT Media, inabidi utumie akili yako sana kufikiria pale unapokuwa ukikutana na mtu anayekuhubiri ama kukufundisha neno la Mungu, kwa sababu Biblia hiyo hiyo katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 ama sura ya 6 inasema si wote waniitao Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme wa Mungu, bali ni wale tu wayafanyao mapenzi ya Baba yangu wa mbinguni ndio watakaomuona Mungu. Kwa kama Biblia yenyewe ilisema kwamba si wote waniitao Bwana Bwana wataingia katika ufalme wa Mungu, bali ni wale wayafanyao mapenzi ya Baba yangu wa mbinguni. Hii inamaanisha kwamba sio kila mchungaji ambaye anakuja na kukuambia Bwana Bwana au Yesu Yesu ni mtumishi wa Mungu. Kuwa makini sana, take care, kwa sababu tunaishi katika nyakati ambazo wapigaji wamekuwa wengi, matapeli wamekuwa wengi, waganga wa kienyeji sasa hivi wanajiita manabii, wasoma nyota wanajiita manabii. Take care.
Ni namna tu mtazamaji wa VOT Media. Sasa mimi nakuacha na kifungu hiki hapa, nenda kasome Mathayo 7:21 hadi 23. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel yetu VOT Media. Subscribe, like, comment, share. Lakini pale Instagram ni VOT_media, to follow ili uweze kupata taarifa zote muhimu kutoka kwetu. Ni namna tu na manabii wa uongo. Mimi naitwa Comic Cliff.